Na nitaendelea kukaza nati.
Nenda bwana suruali wewe, pumbavu.
Mama yangu mimi sio mchawi.
Mama gani unaomba?
Sasa leo ndo nataka nikufundishe adabu. Ukome. Nilikukanya mara ya kwanza hukunisikia. Sasa leo ndo nataka nikufundishe adabu ili ujue maana ya dhambi sisi wote tunawafanyaje. Mimi nikuletea mgeni nyumbani kwangu, tena naletea mgeni bila taarifa.
Njema kabisa.
Mbona kama una wasiwasi?
Shemeji, nilikuwa sifikiri kama tutakutana njiani hapa.
Ni kweli hata mimi namshukuru Mungu sana, maana kama ningepita njia nyingine basi tungepishana.
Ndio.
Lakini shemeji, nilikuwa nakuja kwako na ujio wangu kwako ni kuhusiana na swala lilotokea muda mchache uliopita. Kiukweli Nziuku mama yangu ameharibu sana. Ndio. Leo kamfanyia vurugu kubwa sana Nancy. Imefikia hatua anamwambia maneno yenye kukera na kukaraisha kuwa wewe na Nancy mna mahusiano. Hiyo kitu mimi sijaipenda. Lakini nikaona kama mimi nitatumia muda ule kuzungumza na Nancy, sifikiri kama tungeweza kuelewana. Hivyo basi kwa haraka haraka nikawaza nije kwako nikakufuata kukuelezea, kwa sababu wewe yule ni dada yako, muweze kukaa chini na kuyaongea haya. Pengine anaweza akanielewa na akapunguza hasira kidogo. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu yangu uweze kunisaidia kwa hilo.
Shemeji, kwa hilo mimi nitoe wasiwasi kwa sababu yule ni dada yangu. Nina imani atanisikiliza na atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Asante sana.
Lakini shemeji, kuna jambo moja nilisikia. Inasemekana kwamba umeanzisha mahusiano na binti mmoja anaitwa Betu, na inasemekana umepelekea kumtolea mahari na kuoa kabisa. Samahani lakini shemeji, sijui lina ukweli upi hilo.
Kuhusu swala la huyo binti, wewe nafikiri unanijua mimi jinsi ninavyompenda dada yako. Sifikiri kama ninaweza nikamwacha dada yako nikaoa mwanamke mwingine. Hiyo haiwezi kutokea kamwe. Ila hayo ni maneno tu ya mtaani, wala sina taarifa hizo wala sina nia. Kwa hilo ondoa shaka kabisa.
Ndio maana nikakaa nikawaza sana, nikasema hivi ni kweli hizi taarifa Egesi wanamsingizia shemeji yangu bana.
Hapana, hapana kabisa. Naomba unisaidie kwa hilo tafadhali sana.
Hilo limeisha shemeji.
Haya, basi mimi nilikuwa natoka kwako na kwenda kwa mzee mmoja hivi nilizungumza naye kuhusiana na kiwanja. Si unajua hii wiki naweza nikapokea mirathi yangu.
Okay.
Kwa hiyo nataka ni nikawa kidogo ili tuweze kuishi vizuri.
Sasa haina shida shemeji.
Haya ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kisha basi utazungumza naye.
Haina shida shemeji.
Haya.
Zuku.
Unadhani sikufahamu kama ungekuja? Nilijua tu kama itafikia muda utakuja. Umekuja kuchukua feedback ya nilichomfanyia mwanamke wako. Kakwambia eh?
Nancy, kwa nini unaongea hivyo?
Ila sikiliza Nzungu. Maana kwa kipondo nilichompa nimeacha macho tukakutambua hajakutambua. Maana hilo ndo kubwa hajakutambua.
Nancy, kilichonileta hapa sicho hicho unachofikiria, wala sijaja kwa habari hizo.
Ila
Kilichonileta hapa, nimefuata ua langu, nimefuata furaha yangu, mwanamke ambaye unaniweza katika kila idara, hasa jinsi uzuri wako ulivyo. Nancy, wewe ni malkia na mimi mfalme. Sidhani kama safari yetu inaweza ikaishia hapa.
Nzungu, at least kidogo naona kama vile moyo wangu umepata baridi. Kwa maana tayari nilikuwa niko motoni sana, na una bahati. Tena una bahati kubwa sana. Kwa maana muda wote nilikuwa nishakuwaza na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kutelekezwa tena kwenye shimo la paka. Una bahati kubwa sana Nzungu. Narudia tena, una bahati kubwa. Kwa maana kesho ndio ilikuwa siku ya mimi kupokea hela. Ningekwenda kuzichukua hela zote peke yangu na kutokomea sehemu ambayo isiyojulikana. Ningekuacha wewe na kile kichonchodo chako kile kidogo kidogo uendelee kuzura nacho mtaani ili muote machokola.
We. Wow. We. Eh? Oh.
Na sasa nadhani ni muda wa wewe na mimi kufurahishana.
Wow.
Baba, sidhani kama una lingine la kuniambia. Nimeshamfuata Karimu zaidi ya mara tatu, lakini hajataka kunielewa kabisa. Tena ni ana msimamo wake, ni hataki hata kuniona. Baba, kiukweli mimi nimechoka. Nahisi tu wanaume wote mimi sio fungu langu baba, mimi siwezi. Bora tu nirudi zangu nyumbani kwa mama nikalime. Hapana baba, sio nakukosea. Kama pesa baba tutatafuta mimi na wewe. Haya baba, baadaye.
Samahani dada, mimi naitwa Afande Kefa, natokea kituo cha kati. Niko na ombi kutoka kwako. Kuna binti namtafuta, ni muhimu sana.
Huyu.
Naam.
Huyu mimi namjua huyu.
Jamaa wewe,
Namjua huyu anaitwa Nancy. Anakaa pale katikati. Mtaa huu huu jamani, huyu binti mimi.
unaja kuchukua usafiri?
Mna usafiri kwa miguu?
Twende kwa
Tuende, hamna shida.
Unajua kwa jinsi ulivyokuwa umenikera, nilikuwa sitaki kabisa kukusamehe, lakini kutokana na jinsi ulivyo sitaki kusema kama nimekusamehe.
We.
Kwa maana mapigo yako ni zaidi ya Jet Li.
We. We. Ah. Kwa baby inamaanisha umeenjoy.
Oh, sana. Yaani nimejua sana kuliko sema neno lenyewe. Yaani baby unajua kuliko hata kaka Karimu. Kale unajua kama ni kakiherehere tu kakihindi.
Unaona hizi raha? Hizi raha mimi na wewe ni mpaka kifo.
We. Yaani sasa ninachokitaka tukishachukua hizo hela kwa kale kanyau kadogo, nataka tukienda huko ndani. Uende ukanipe raha. Ukanipe raha. Mpaka yani niwe
Changanyikiwe.
Usijali mama, kikubwa cha msingi hapa ni kuhakikisha tunazipata pesa alafu tunaondoka. Tunaenda huko tukajiembue wenyewe.
Baby, usijali. Yaani hiyo siku ambayo tukishazichukua zile hela, tuende huko mbali. Hiyo siku yani nataka ni enjoy.
Wacha.
Nataka ni enjoy. Yaani kama vile tuseme oh yeah, kweli.
Usijali.
Leo nataka ni enjoy sana.
Yeah baby.
Jana habari. Ndio kwa kinansi. Naitwa Afande Kefa na kuanzia sasa mko chini ya ulinzi. Nakuhitaji. Nyanyuka juu. Fanya haraka. Jinga sana. Kazini. Hivi. Wewe uchezea serikali hii? Naona ndio umetelekeza familia kwa ajili ya mjinga. Unatelekeza mtoto kwa ajili ya mjinga. Kaa kimya. Mama Thamani, huyu binti anashtakiwa kwa makosa ya kutelekeza familia na kingine kwa kutelekeza mume wake na mtoto ambaye ana miezi kama 6 na kiasi cha fedha ambayo ni 500,000. Kwa nilikuwa naomba sana uondoke na mtuhumiwa wangu.
Asante sana babangu. Ama kweli serikali ipo. Huyu binti huyu jambazi mkubwa. Hangaisha sana katika mtaa. Kamtapeli sana mwanangu.
Usijali mamangu, yuko kwenye mikono ya dola, yupo kwenye sheria. Usijali, tutakunyoshea. Mimi ndo Afande Kefa. Nyanyuka juu.
Ndio mwanaharamu kwa kweli huyo. Lo, katutesa sana.
Kumbe ulikuwa sio shemeji, bali ulikuwa ni yule ambaye ndio humo ndani kwenye nguo zangu. Kwa nini umeamua kunifanyia yote haya? Yaani kumbe wewe ndio lile zimu ambalo lilikuwa linanila mpaka linanimaliza, si ndio? Ama hakika kikulacho kimo nguoni mwako. Yaani unatembea na mwanamke wangu alafu unasema wewe ni shemeji yangu. Hii kitu hii imeniuma sana, imeniuma sana.
Mwanangu, huyu sio mzungu, huyu ni Erasto.
Erasto.
Ni ndugu yako mwanangu, mtoto wa marehemu mume wangu. Shenzi mkubwa wewe, unabadilisha jina. Yaani umekuja huku mjini ili ubadilishe jina uje mtapeli mwanangu. Mwanangu, huyu ni ndugu yako. Huyu kaja hapa mjini anajiita mzungu ili aje kubadilisha jina. Hutapata mali, narudia tena, hutapata mali kamwe. Labda mimi sio Zuhura mwanja wa fisi. Nyo, huna hata aibu. Lo!
Mzungu. Hizo ndo pesa ulizokuja kuzitafuta na nasi. Hizo ndo pesa ulizokuja kuzitafuta na nasi, zaidi ya kuambulia aibu na fedhea mtaani. Muone alivyojikalisha hapo, kaa paka mwenye mawazo vile. Jione.